Chama, lakini niseme mawili tu ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema. Lile la barabara na lile la Seliani, si ndio baba askofu? Kwa sababu ni ahadi iliyotolewa. Uzuri wa Mheshimiwa mbunge Gambo ni kwamba huwa akishajua mpango upo anawahi yeye kusema. Na yeye yuko hapo na mke wake. Nilimwambia nilipokuja kwamba ndugu yangu, hebu nipe mambo yako yote unayotaka, mimi ndugu yako ni asukume. Haya hajawahi kusema. Sasa anakuja kusemea hapa madhabahuni ili yeye anawe lizigo ameshaliacha wapi? Sababu namfahamu tena mara ya pili nimemwambia mbele ya mke wake pale Meria, nipeni mambo, kwa sababu mimi nataka wabunge wafanye kazi. Kama kuna jambo limetolewa ahadi linacheleweshwa, mimi nipige spana anayefanya nini? Sasa leo baada ya mwezi wa 5 ndo namuona hapa madhabahuni anasema kuna ahadi. Lakini sasa ngoja nimuonyeshe Mungu anavyofanya kazi. Ahadi ya kwanza ya Seliani, wakati tunafanya shughuli ya matibabu tukapata shida na taarifa ya mgomo uliokuwa unaendelea katika hospitali juu ya madaktari ambao hawajalipwa pesa. Mkuu wenu wa mkoa nilifanya kazi haraka kuwasiliana na askofu mkuu Baba Malasusa, kaniunganisha na Baba Mollel. Tumeshatafuta tayari hospitali ya JKCI kitengo au taasisi ya moyo, na mwezi huu wa 10 wanaanza kufanya kazi pamoja na kanisa hapa Arusha. Sasa mbunge wangu alikaa nao kimya na mimi niliamua kukaa nao kimya, nikataka matokeo. Lakini na barabara tunaye waziri wetu Mchengerwa. Nyinyi mashahidi, wakati tuko Monduli nilimwomba Mheshimiwa Rais, barabara za Arusha si tu hii, barabara nyingi ni mbovu. Ni mbovu sana. Hata ukienda Arumeru kule ni mbovu. Ukienda wapi ndio maana nasema shida yetu kubwa ni uongozi, sio shida ya viongozi wakubwa. Ni hapa tu mkoani na huko wilayani. Vita zao za kisiasa, majungu, waganga wa kienyeji hawapigi hatua. Sasa ndio maana siku ya kwanza nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba tusaidie barabara kwa mkoa mzima. Lakini hakuishia pale, nikawaambia TANROADS wakaandika maombi yao, nikawaambia TARURA wakaandika maombi yao. Na alipokuja waziri wetu Mchengerwa, tumefanya ziara, Mheshimiwa Mwenyekiti anajua, tulifanya ziara Monduli, tumefanya ziara Longido, na zile ziara tulikuwa tunampeleka kwenye maeneo ambayo viongozi wetu wakuu walitoa ahadi. Na kwa bahati seme mbaya au nzuri ikaingiliana na ratiba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa akalazimika kwenda Ruvuma Songea. Kamaliza kule tarehe 1 anarudi hapa Arusha. Maana tarehe 1 ya mwezi huu tunaanza ziara, na moja ya barabara ambayo inakwenda kujengwa kwa lami kwa pesa ambazo Daktari Samia ameshazielekeza na kumwelekeza Waziri Mchengerwa aje atamke mwenyewe, ni pamoja na hii barabara. Kwa hiyo ingelikuwa ile ratiba imeendelea tulivyokuwa tumepanga, maana yake angeshatamka na mkandarasi mngemuona. Lakini nawahakikishieni wiki ijayo anakuwepo hapa waziri wetu na tumempeleka kwenye maeneo ya kimkakati. Lakini tusiishie tu hapo, baba yangu Askofu Mara Show, mkoa wetu huu una vijiji 368, lakini ulikuwa na vijiji ambavyo vina umeme 366. Tuna vitongoji, ukipiga mahesabu ya vitongoji vyote tulibakiza vitongoji 575 havina umeme. Juzi tumekamilisha, tumezindua mradi wa bilioni 78 wa umeme vijijini kwenye vitongoji vyote, na tunavyoongelea nilienda Matebesi kule tukaanza kuzindua, na siku ya kwanza tumeunganisha nyumba 37 kwa shilingi 27,000. Na waheshimiwa mabunge ni mashahidi ya kwamba wao walichagua kila jimbo wana vitongoji zaidi ya 15 vinaenda kuunganishiwa umeme. Wiki hii tuna changamoto ya maji, Mheshimiwa baba yetu askofu, katika mkoa wetu. Yako maeneo hawapati kabisa maji, yako maeneo yanapatikana maji kwa mgao.
Nilipokuja kuuliza nikaambiwa design ya ule mradi wa maji ulitengenezwa gharama ya uniti moja itakiwa iuzwe kwa shilingi 3400, bei ambayo ni kubwa, haijawahi kutokea duniani, na kwa sababu ya zile pampu zinazotumia umeme. Na ndio maana hata hapa Arusha jiji maji yanaweza kupatikana na akawa ya mgao. Wakati tuna mradi tunaambiwa wa bilioni 520 ulishakamilika. Kwa nini wananchi hawana maji? Nimekaa na wataalamu, tumesunguana nao wakasema shida walio design mradi tunalazimika kulipa zaidi ya bilioni 1 gharama ya umeme ya kusukuma maji afike kwa wananchi. Tumefikisha kwa Mheshimiwa Rais. Ameshaunda timu ya Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji wafanye upembuzi ili tupunguze gharama ya umeme, wananchi wasiuziwe maji kwa bei kubwa. Na ndio maana sasa hivi wanahangaika na 1000 karibia 800. Lakini kwa design ya mradi ilitakiwa mlipe 3400 per unit. Wakati kutoka Mwanza kwenda Tabora ndio parefu kuliko pote wanalipa 1900. Na kama vile haitoshi, baba yangu askofu, tumeweka mkakati, wiki ijayo tunamkabidhi mkandarasi kwa thamani ya bilioni 15, anaanza kusambaza mabomba. Na mwezi unaokuja wa 11 tuna mradi wa bilioni 38 wa mabomba kuwasambazia wananchi wapate maji. Kwa hiyo tuna maji, tuna barabara, tuna afya na mambo mengine ambayo yanaendelea. Niwahakikishia tu mko kwenye mikono salama. Wengine hatujabahatika kuwa na maneno mengi, tunatamani kuona. Na mkisikia mtu analia jua spana imembana. Na ikimbana spana atakimbilia huku. Akija kanisani mwambie tu Mungu akusaidie ukibebe kikombe chako kikamilifu. Asanteni sana. Baba njoo tukabidhi babangu. Hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Baba Askofu Shoo na babangu, nisaidieni kuambia wananchi wajitokeze kujiandikisha. Hatutapata viongozi wazuri na waadilifu kama wananchi hawajajiandikisha ili tupate viongozi wazuri. Babangu Mole, wewe si ndio uko hapa? Sogea kabisa hapo kwa baba askofu hapo. Sababu yani mimi naomba kabisa hata wale mnaowajua kama kanisa, nimewaambia hata viongozi wa dini ya Kiislamu, hata wale mnaowajua kama kanisa au viongozi wa dini ya Kiislamu kwamba hawa ni watu waadilifu, waambieni wachukue fomu wagombee. Sasa chama wataamua wenyewe, lakini sisi tuhamasishe watu wazuri wachukue fomu, tupate wenye viti wanaoweza kusimamia maendeleo hata hapo chini. Baba Askofu, nikikwambia idadi ya matukio ya watoto wadogo kulawitiwa ni kubwa mno, ni kubwa mno. Iko shule moja hapa, sitataja jina, takriban watoto 200, na mtoto mmoja ameenda kwa mwalimu wa saikolojia anamwambia kwamba kinachoniuma, yani yeye amelawitiwa, anapambana amalize form 4 ili aweze kutoka kwenye makucha ya huyo baba. Ni baba yao mdogo, baba yao alishagafariki. Wameenda pale kama watunze watoto wa kaka yake, amewalawiti. Anamwambia mwalimu, naomba unisaidie, kinachoniuma baba mdogo anamlawiti mdogo wangu. Yani kafanya kwa mkubwa, anahamia kwa mdogo. Ndio maana siku ile wakati tuna mkutano wa Sabato nikaomba viongozi wa dini, pelekeni walimu mashuleni. Tuna dakika 80 kwa wiki, wakafundishe dini ili vijana angalau wawe na hofu ya Mungu na wakirudi nyumbani wawakumbushe habari njema za Kristo. Kwa naomba sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waumini hawa wote kila mtu amhamasishe, tusiwaachie vyama vya siasa tu ili jambo, hapana. Tukisimama pamoja tukaunganisha nguvu, tutawapata viongozi wazuri kuanzia huku chini, watakuja kwenye madiwani, watapanda na mwishowe nchi yetu itakuwa ina matunda mema. Asanteni sana viongozi wangu wa dini, na baba yangu ameshakabidhi sadaka yetu. Ninawatakia kila la heri na asanteni kwa kutuvumilia, kwa kutupa muda. Najua kuna chakula nyumbani na mimi ningetamani kwenda kushiriki, lakini na kikao cha wale wa Commonwealth, na inawezekana Mwenyezi Mungu akipenda Mheshimiwa Rais Daktari Samia atakuja kuzindua huo mkutano. Kwa na kachangamoto kwa kuendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya jambo hilo.
Lakini Baba Askofu, una Land Rover, Defender, Discovery, Defender au Range.
Naam.
Tunakukaribisha kwenye maonyesho ya magari ya aina hiyo tarehe 12. Tumepanga kuvunja rekodi duniani. Wanaoongoza ni Ujerumani, walikuwa na magari 632. Sisi mkoa wa Arusha tumepanga kuwa na magari 1000.
Naam.
Na tayari nchi 9 zimeamua kushiriki tukio letu. Watu wanatoka kila pande kuja, na ile magari ni kama paredi tu, ila lengo letu tuweke sura na ramani ya mkoa wa Arusha. Wakija wale watakaa kwenye mahoteli, watakula, wataweka mafuta, vijana wetu watakuwa wamepata kazi. Na jana nimemuita mtu mmoja anaitwa Churchill kutoka Kenya. Huwa anaandaga show nzuri sana za watu wa comedy, zimekuwa kubwa za kimataifa, na amekuwa mlezi karibia wa Afrika nzima wa wasanii wa namna hiyo. Jana tumeingia nayo makubaliano na mkoa wa Arusha, ataanza kufanyia hapa Arusha na kukuza vipaji vya vijana wetu ili wasiingie kwenye madawa ya kulevya na kuharibu wakiwa kama majambazi. Asante sana Baba Askofu.
Asante, asante sana mkuu wetu wa mkoa. Tunashukuru umetumia nafasi hii vizuri kabisa, na kweli tunaona mkoa wa Arusha unavyofufuka na kuendelea kupiga hatua kubwa sana kiuchumi. Muhimu sana mkuu wa mkoa, kama ulivyosema, muhimu sana ili mkoa huu uendelee kukua, na mimi ningesema hata mikoa mingine yoyote, wajibu wa serikali weke miundo mbinu, uachie sekta binafsi kufanya biashara na wasiingiliwe na kubugudhiwa kwa namna yoyote ile. Arusha imekuwa kama ilivyo kwa sababu ina watu wabunifu, wachapakazi, na hawa watu ndio wanaoleta uchumi. Sasa serikali, mimi ningesema ni kuwatia moyo, kuwaachia wafanye biashara zao bila kubugudhiwa na hata kunyanyaswa kwa namna moja au nyingine. Hiyo itakuwa ndio njia, mheshimiwa, na naona mimi wala sina shida. Kwa mfano Arusha ikazidi kupiga hatua kubwa kuliko Kilimanjaro, hapo sina wivu, kwa sababu naelewa Arusha ni yangu na Moshi ni yangu. Arusha ikiendelea, Moshi itaendelea na vice versa. Hilo nina hakika kabisa. Hili la kuhakikisha kwamba watu wanajiandikisha kupiga kura, hili tumekuwa waaminifu viongozi wa dini, nafikiri katika umoja wetu kuwakumbusha kwamba hata uchaguzi wa serikali za mitaa kuna watu wanasema sisi tuna kile kitambulisho cha mpiga kura, kwa hiyo hatuhitaji tena kujiandikisha. Tunawakumbusha kwamba kuwa na kitambulisho cha mpiga kura hakitoshi. Wananchi lazima, hata kama una kitambulisho hicho, lazima ujiandikishe ili uweze kupiga kura. Na ili kuwa na kiongozi bora au kiongozi unayemtaka, lazima uwe umepiga kura. Na tunazidi kuwakumbusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mwisho mimi niwashukuru sana kwa kweli kwa kuheshimu mwaliko wa Baba Askofu, waheshimiwa wabunge na mwenyekiti wa chama kwa kufika. Sisi tutaendelea kushirikiana na serikali, tutaendelea kupiga vita pale pote ambapo tunaona haki ya watu inakanyagwa. Tutaendelea kuelimisha watu na kupiga vita ushirikina wa namna yoyote ile. Na tunaona mambo mengi na balaa nyingi zinakuja katika nchi hii kwa sababu ushirikina huu, kwa bahati mbaya sana, wako hata viongozi wa ngazi za juu sana ambao Wanashiriki katika matendo kama hayo kwa sababu imani zao za kishirikina zimewaongoza kwamba eti ili cheo kipande au upate nafasi fulani lazima uingie kwenye matendo ya namna hiyo. Ni wajibu wetu viongozi wa dini, lakini tushirikiane pia na viongozi kama ninyi wa serikali kukemea mambo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunasema asante sana na Mungu awabariki. Sasa yuko mwenyeji ambaye kama ni neema imemnyeshea leo, basi yeye ndiye atafunga kwa neno la shukrani. Baba Askofu Dr. Abel.
Hayatoshi kwa mkuu wa kanisa mstaafu, makofi tafadhali. Amekwisha kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sisi tumesikia hotuba yote na nyongeza ya hotuba, sio kwa kusikia tu, lakini kwa utekelezaji. Na Mchungaji Tarakwa, naibu katibu mkuu misioni na uinjilisti, amesikia Noa visu kwa ajili ya elimu ya Kikristo. Naomba usimame, ishara kwamba umesikia, kwa kuongeza juhudi ya utekelezaji. Makofi kwake tafadhali. Asante sana. Nakushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutaja tu kwa sentensi mbili lakini zenye nguvu sana kuhusu hospitali MC. Niambie kusanyiko hili kwamba hatua zimeendelea toka Wizara ya Afya ikaenda Mishi, jambo limerudi Wizara ya Afya kwa maelekezo, tunalifuatilia, hatulali. Lakini ni ushukuru uongozi mzima na uongozi wa mkuu wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jambo la LMC pamoja na mengine anayasukuma, na hatutaki kukimbia kimbia kwake kwa sababu tunaona mwendo mzuri wa wasaidizi wake inavyokwenda. Ikitokea shida, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunapigiana hata usiku usiku, bado halijafika kumwambia sukume, maana lenyewe linajisukuma lenyewe. Niwaombe wanadayosisi, baada ya kula pilau leo kwa baba yetu Angwa, katika sala ya jioni, mwanadayosisi yeyote aiombee hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Sema tu neno moja, ukishindwa kwa Kiswahili piga Kimeru. Ukishindwa kwa Mungu anajua kabila zote, ongea hata Kichaga. Sentensi moja tu, Mungu atafanya jambo. Lakini pia nipo hapa na taarifa zifike kwamba tunawashukuru sana watumishi wa LMC kwa uvumilivu uliopitiliza. Tunasema baada ya kumaliza jambo la baba yetu Dr. Masangwa, mashambulizi yote, juhudi zote zinahamia ALMC. Na kwa kuwa tunakwenda pamoja na serikali kwa ngazi zote, tunaamini Mungu atatufikisha. Kwa kuwa hii ni mikono ya Mungu, kanisa na serikali. Kwa tunashukuru kwa ushirikiano huo, najua tutatoboa, tutafika kwa jina la Yesu. Basi nimeambiwa tu nishukuru, ninawashukuru, lakini kuna watu nisipowataja itatuletea shida sana, hasa kwa wanafunzi wetu watakaoenda kusoma theology. Nimekuona mhadhiri wetu Dr. Elieshi, nimekuona mhadhiri wetu Dr. Nehemia Moshi, ona mkuu wa kitivo cha theology Dr. Angela Olotu, lakini pia nimewaona watu wa kanisa la Arusha. Tunawashukuru sana kwa